Naam, swala jingine muulizaji anasema, nini hukumu ya watoto wanaokataa kuamka kusali sala ya alfajiri na hali nyumba nzima wanasali, hata baadhi ya watoto wadogo wanaamka bila tatizo kusali salat alfajr, na nini mzazi afanye? Jawabu ni kwamba kwanza inatakiwa wazazi wawazoeshe watoto wao na kuwapendezesha hii sala tangu wangali wadogo. Hivyo ndivyo alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, kutoka baba yake kutoka babu yake, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muru abnaakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa katika umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashrin, na wapigeni ikiwa wataiacha sala wanapokuwa miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaja, na watenganisheni katika malazi, katika matandiko, yani wasilale tandiko moja wawili. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru watoto waanze kuzoeshwa kusali kabla hawajabalighi, kabla haijawajibikia sala, ili waweze kuizoea. Na wenye ilmu wanasema hata kabla ya hapo, inapokuwa hawajafikia miaka 7, basi anatakiwa mzazi awapendezeshe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna gani? Hata kwa kuwatajia. Wanasema kama samahati Sheikh Mufti wetu mkuu wa Omani hafidhahullah wa raah, anasema mzazi anatakiwa akienda msikitini basi amwambie mwanawe kwamba anakwenda msikitini kusali, kiasi aanze kumpa fikra kwamba kuna umuhimu gani wa kwenda msikitini, na amuoneshe mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Mwenyezi Mungu ndiye anayeturuzuku, ndiye anatupa chakula, ndiye anatupa kinywaji, ndiye anatupa mali, ndiye anatupa siha, ndiye ambaye tukiumwa anatuponyesha, ili kuweza kuwatia mapenzi katika nyoyo zao ya Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu kwa ajili hiyo, kwa vile ndiye katuumba na kuturuzuku na kutupa siha na kila ambacho tunamuomba, basi yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo fikra hizi wapewe watoto kabla hata kufikia miaka 7, na vile vile fikra za kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye katufikishia ujumbe, na kuwapendezesha kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia na vile vile katika ibada. Kisha wanapofikia miaka 7 ndo kama alivyo usia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waanze kuamrishwa kusali katika umri huo, na ikiwa watafikia umri wa miaka 10 wakiacha kusali, basi wanaweza kutiwa adabu, wanaweza hata kupigwa kipigo cha adabu, sio kipigo cha kuwaumiza. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sasa ikiwa hayo hayakufanyika mpaka wamefikia katika umri wa kuwajibikiwa na sala, basi hapo tena inakuwa pana taksiri kwa upande wa wazazi ikiwa hakuyafanya hayo. Sasa inabidi sasa watahammal, yani jukumu kubwa zaidi, na jukumu la sasa ni la kuwapa mawaidha na kuwapa nasaha na kuwakumbusha na kuwahofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwahofisha adhabu ya Mwenyezi Mungu na adhabu ya akhira na adhabu ya kabri, na kuwabainishia kwamba mwenye kuacha sala basi hana fungu katika Uislamu, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, yani ahdi iliyo baina yetu sisi na waliokuwa si Uislamu ni hii sala. Kwa hivyo mwenye kuiacha basi huyo amekufuru. Na kwetu sisi kufuru hapa ikiwa kaiacha kwa uvivu sala, basi inakuwa ni kufuru neema, kufuru ya kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kufuru ya kumtoa katika dini.
Kufuru ya kumtoa katika dini anapokuwa amekanusha kwamba sala ni wajibu, akisema sala si wajibu au hakuna haja ya kusala, hakuna amri ya kusali, basi hapo ndiyo itakuwa amekufuru kufuru ya shirki, kufuru inamtoa katika dini. Lakini kwa kuacha kwa ajili ya uvivu na mfano hayo, inakuwa ni kufuru ya neema. Ingawa kama hakutubia, bila shaka atakuwa ameacha nguzo katika Uislamu, na hiyo ni katika maasi makubwa, na atakwenda kuangamia milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na kwa ajili hiyo hawana budi wazazi kuwanasihi watoto wao na kuwapa mawaidha na kuwakumbusha na kuwahofisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, ili wawalinde na hiyo adhabu ya moto, waliyadhu billah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini jilindeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo bila shaka jukumu sasa linakuwa ni kubwa zaidi, kama tulivyosema, wasichoke kabisa kuwapa mawaidha na kuwanasihi, na wanaweza hata kuwatia adabu ikiwa bado wanatilika adabu katika umri wao. Vinginevyo wanaweza kutaka msaada kwa watu waliokuwa wamewahusu wengineo ambao wanaweza kuwasikiliza, waweze kusema nao, na vile vile hata kuwapeleka pahali ambapo wanaweza kusomeshwa mambo ya dini na kuweza kupandikizwa yani ucha Mungu katika nyoyo zao katika hayo ambayo watasomeshwa. Na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuleta taufiki. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yahdiya jamia shababi almuslimin ila alhaqi walistiqama.